Uaminifu wake. Leo Pastor George ametulia sana. Sijui ni wakati, ni siku ya wamama. Ananiangalia haamini ni mimi. Hebu salimia watu wa Mungu. Salimia watu wa Mungu. Hata hataki kuongea sana, lakini tunashukuru Bwana. Amen. Na siku ya leo Mungu ameniongeresha ninenee watu juu ya forgiveness. Na nimeandika kichwa cha ujumbe wangu, forgiveness is the key to success. If you want to succeed, kama unataka kufanikiwa, njia moja na njia ambayo Mungu anatumianga ye mtu afanikiwe hapa duniani ni kuhakikisha katika moyo wako hakuna mtu uko na shuki na yeye. Na ukipita huu mtihani, na huu ndio mtihani mkubwa sana, mtihani wa rafu, na hii ndio imefanya watu wengi Mungu akose kuwatumia, Mungu akose kuwabariki, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni akikuangalia vile ambavyo moyo wako uko, ulikataa kuachilia watu waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukosewa tutakosewa, hata Pastor Esther atakosewa, hata Pastor Esther atanenwa, lakini moyo wako ni lazima uulinde. Biblia inasema ya kwamba we guard our heart with all diligence, ya kwamba si ati hautakosewa, lakini wewe mwenyewe ndiye utazuilia kukuwa na bitterness, kubeba watu. Ni kwa sababu ukibeba watu, milango ya mbinguni hautaingia. Na haijalishi ulikosewa na nani, na haijalishi ni mume wako, ni bibi yako, ni mtoto wako, ni lazima wewe mwenyewe. Kama kuna kitu kinaumanga mtu, ni wakati mtu wa karibu na wewe ambaye haukujua ya kwamba anaweza nena maneno yako, akinena inaumiza moyo. Lakini maandiko imesema ni ya kwamba ni lazima, kama tunataka hata Mungu asikie maombi yetu, ni lazima tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mtumishi mmoja akaenda Kongo, wakati watu walikuwa wameuawa mambo mengi. Alikuwa anataka kuhubiri ujumbe juu ya forgiveness. Alipofika mahali pale, mtumishi ambaye alikuwa amemwalika akamwambia, unaona huyo kijana anapiga keyboard, ndiye yeye aliua my mother in law. Baka mtumishi wa Mungu ameua your mother in law na umempatia kazi kwa madhabahu. Akamwambia, huku sisi tunajua kitu kinaitwa forgiveness. Akamwonyesha watu kadhaa, yule alifanya, aliua, na wakaokoka na wakapatiwa kazi kanisani. Anapiga keyboard na mke wake ako hapo, na ni yeye alimuua. Mpaka akachange message hapo hapo ya kuongea juu ya forgiveness. Praise the name of the living God. Nataka tuone kitabu katika kitabu cha First John. Ukiona Mungu amenipatia huu ujumbe, imekuwa hindrance kubwa sana Mungu kufikia watu, ni kwa sababu mioyo yao wamebebana. Mimi sikuwa ninajua kanisani watu wanaweza uana. Sikuwa ninajua kanisani watu wanaweza obeana vibaya mpaka wakati niliobewa. Niĩ ndieciragia kanitha no ikorwo na haro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu akitaka kuona vita, aingie kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba ya kwamba CFF Dandora isiwe kanisa la aina hiyo ya vita, ya kwamba kanisa la Bwana Roho Mtakatifu hawezi tembea. Ni kwa sababu kuna wivu, kuna competition, kuna wivu wa hali ya juu. Mpaka kitabu cha Ezekiel kinasema Ezekiel akapelekwa katika hekalu la Bwana na akakuta katika hekalu la Bwana kuna kiti ya wivu, na iko katika hekalu la Bwana. Watu wanauana. Praise the Lord. Ya kwamba watu hawaongeleshani, na wako kwa kwaya, wako kwa praise team, wako kanisa moja, lakini kuambiana Bwana asifiwe. Hata unaangaliaga mwingine ako wapi. Ukauga, mwana ũrĩkũ ngoma ĩyo? Na we kanitha? Na we kanitha na ũreta mũndũ ngoma.
Nĩgwathũkanire andũ a Ngai. Mpaka shetani anajitetea si yeye alikuonyesha. Ni kwa sababu mtu wako kanisani na haongei na mama mwingine, na ikifika ni kuabudu ako chini, na tena ananena na lugha mpaka watu wako confused. Hizi lugha zinakuwa za kujazwa na Roho Mtakatifu ama ni za pepo? Unawezaje kuwa na dada yako kanisani na umsalimii? Hebu angalia huyu mtu mwingine. Kuna mtu nilisikia akisema niĩ ngĩthiĩ matu-inĩ ngore ng'ania ndathi herero iguo limo. Siwezi kaa mbinguni, hata mbinguni siwezi kaa na fulani. Ate afadhali hata kana kwamba alikuwa mbinguni aone mama fulani no kuga ndigoikara nake nginya matu-inĩ. Chuki, chuki, chuki. Kuwa na moyo safi. Walio na moyo safi ndio wataenda mbinguni. Nikiandika hii message niliangalia kama kuna mtu ambaye siongereshi, nikakuta mimi sina mtu siongei na yeye. Hata wale waliniudhi, hata wale walinishabia, hata wale walinukia, wote hakuna mtu ndiko shuki na yeye. Hata wengine hapa, ile ulisema ya Pastor Esther nilikuja nikaambiwa na sijakuuliza, na tukipatana na kuhaga nginya ũkarigwo Ngai katari amenya. Nĩndamenyire, nilijua vile ulisema juu yangu, lakini mimi Mungu ametengeneza moyo wangu na nikasaidiwa na mume wangu. Semani mimi sikuwa naachilia watu, nilikuwa namwambia, hata nilikuwa ninamuadvise fulani na fulani, si waliongea maneno yako ukienda nĩwaigua ngamuikaria thĩ ta mũtumia mũkĩgu, ninamuweka chini, namwambia tukienda kanisani, si unajua wale wanakupiga, hii mambo yako ya kwenda kuhagi watu nisikuone, nawaigua tiga kũmonagia no ũkenete na niguo magucambĩrie. Lakini mume wangu anasahau, ninamkuta amekamata mtu kwa kona, wanathiũrũrũka hivi, kaigua kũmatihithũkania. Nimuuliza, namuita, si nilikuambia usisahau? Ananiambia mimi huwa ninasahau, alinifanya nini? Namkumbusha. Maana yeye ananiambia mimi sikumbukagi nikifanywa mambo na mtu, ninamkumbusha. Twende katika First John. First John chapter 3 verses 11. Tuone neno la Mungu. Maandiko inasema tusiwe kama Kain. Biblia inasema maana hii ndiyo habari mliosikia tangu mwanzo, hakuna habari ingine, kwamba pendaneni sisi kwa sisi. Hata hivi ndivyo tulisikia kutoka mwanzo, ya kwamba Mungu wa mbinguni akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee afe kwa sababu yetu. Hiyo ndiyo habari tuliyosikia kutoka mwanzo, hakuna habari ingine. Maandiko inasema verse 12 inasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Biblia inasema tusiwe kama Kaini alivyokuwa muovu, ya kwamba kwa sababu ya wivu ya matendo ya brother yake Abel alimuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kana kwamba kanisa hatushukui mapanga na visu kuua, huwa tunanena maneno, tuna backbite, tunaua kwa midomo, hatutaki kuona mtu akiinuka, tunampinga. Mpaka wakati kanisa litaelewa ya kwamba Mungu ni upendo na Mungu anakujaga mahali kuna rafu. Mungu anakujaga mahali kuna umoja, na Roho wa Mungu hutembea mahali kuna umoja. Kwa hivyo wakati kuna mauaji, ya kwamba tukifika mbinguni kuna watu ambao hawatafika mbinguni, waliua watu, walibackbite. Wakati unanena maneno ya watu, mikono yako inajaa damu. Kwa hivyo wakati unainua hiyo mikono mbele za Bwana, hata kana kwamba umenena na lugha, wacha nikwambie, Mungu hasikiagi maombi ambayo mikono yetu imejaa damu, maana tumeua. Verse 13. Verse 13 nasema, ndugu zangu, mstaajabu ulimwengu ukiwashukia. Biblia inasema tusistaajabu, ulimwengu ni watu wakituchukia, ni lazima tuchukiwe.
Lakini sisi hatuwezi chukia kwa sababu tumechukiwa. Ni lazima tushinde uovu na mema. Bwana Yesu asifiwe. Verses 14 nasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini na kuingia uzimani, kwa maana tumependa ndugu. Twawapenda ndugu. Ate sisi tunajua ya kwamba tulitoka mautini wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa wafu, tulikuwa kama mauti. Na maandiko inasema utajua ya kwamba uko uzimani kwa sababu ya kupenda ndugu. Kwa hivyo kama wewe haupendani, wewe haujatoka mautini ukaingia uzimani. Kwa hivyo karubeta hata ikipigwa siku ya leo, hauendi mbinguni, hauendi mbinguni. Nakwambia ndugu yangu, dada yangu, hauendi. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Hebu tuwekee hiyo na Kisungu. Thank you Jesus. The Bible says, we know that we have passed from death to life because we love each other. Anyone who does not love remain in death. Tuko na watu wangapi ambao ni mauti katika nyumba ya Bwana na wanaenda mbinguni, ushuhuda wako naye, lakini hawajawahi toka mautini waingie uzimani. Na hiyo tumeambiwa ndiye uingie uzimani, tikiti ya kuingia uzimani ni kupendana. 15 nasema, anyone who hates a brother or a sister is a murderer. Is a murderer. Kwa hivyo tukienda mbinguni, watu ni kucheza wanachezanga na kitu kinaitwa rafu. Biblia inasema uria wothe utendete mũrũ kana mwarĩ wa nyina, huyo ni muuaji. Can you imagine? Na neno la Mungu ni la kweli. Anyone who hates a brother or a sister is a murderer. And you know that no murderer has eternal life residing in him. Hakuna mtu ambaye anaitwa muuaji. Ya kwamba tukifika mbinguni kuna watu ambao hawataingia mbinguni kwa sababu ya kubeba watu. Tengeneza moyo, utakosewa, utawekelewa maneno, maneno yako itaongeleshwa. Na kama Yesu alidhihakiwa akiwa duniani, wewe ni nani? Jiweke tayari maneno yako kuneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama watu hata katika mazishi huwa wanasengenya mtu ambaye amekufa na wewe uko uhai. Mpaka mtu anasema ya kwamba hata nilimuona kwa sanduku ndanakinya nitawe ukinyithagia tu airete anasengenya alienda tu kwa moshari kuangalia mtu kwa sanduku na hĩndĩ ĩyo ũkĩhekithio ũgacoka nĩwe ũgũciana mathiko. Nĩ ta arahũrĩtwo na nyundo tondũ mwena ũyũ yani watu hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyone who hates a brother or a sister is a murderer, the Bible says. Kwa hivyo Mungu atikituangalia tunakaa hata si kukaa wauaji, ni wauaji kama hatupendi watu. Na kanisa la Bwana limekosa upendo. Tunasema tunataka revival ipitie wapi? Revival itakuja na tuone mambo ikafanyika kanisa. Wakati kanisa tutashikana na tuwe kitu kimoja. 16 nasema ya kwamba this is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our life for our brothers and sisters. Ya kwamba Yesu Kristo alijitoa akapeana mwili wake. Na sisi tunaambiwa ya kwamba na sisi na Biblia inasema and we ought to lay down. Ni sisi ni lazima tujitoe. Ya kwamba katika maisha yao ujitoe kwa sababu ya dada fulani yako na shida. Ujitoe kwa sababu ya ndugu fulani. Biblia inasema verse 17, if anyone has material possession and sees a brother or a sister in need, but he has no pity on them, how can the love of God be in that person? Biblia inasema mtu akiwa na utajiri, material possession, aone brother yake, sister yake akiwa na shida na amsaidie, mpendo wa Bwana unaweza dhihirika namna gani ndani ya huyo mtu? Hebu tuweke na Kiswahili. Thank you Jesus. Thank you Lord. Naona mtu wa media alikuwa ameshuka, tupigie makofi. Biblia sana inasema hivi. Wacha kabla afanye nini niingie na yangu ya simu. Thank you Jesus. Ambia mtu subiri, subiri chakula. Anyone, Biblia inasema kila amshukiaye ndugu yake ni muuaji. Hebu enda, tulikuwa 17 ama tulikuwa, hebu enda 16. Biblia inasema lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake, rudi nyuma. Rudi nyuma 18. Thank you Jesus. 16, 16 please. 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuone ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Biblia inauliza ya kwamba mtu awe na vitu na amebarikiwa, amuone ndugu yake ama dada yake anahitaji kitu na akose kumpatia. Maandiko inauliza, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo mtu? Ya kwamba kama vile Kristo alijitoa kwa sababu yetu, ametuambia na sisi tujitoe kwa sababu ya dada zetu. Haistahili Mkristo kumaliza mwezi moja kama haujahurumia mtu. Na hiyo imekuwa mimi. Siwezi taka mwezi ukwishe kama sijaguza maisha ya mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema pia upendo wa Mungu udhihirike. Ni lazima wewe mwenyewe ujitoe kwa sababu ya ndugu yako. Verse 18 inasema, thank you Jesus. Verse 18 inasema, watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Biblia inasema watoto, tusipende watu kwa mdomo. Tukipenda wacha iwe kuna kitu umefanyia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende katika 1 Corinthians chapter 3 verses 3. Sitaenda huko chini tena. 1 Corinthians chapter 3 verses 3. Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maandiko inasema hata sasa kanisa la Bwana, watu wako katika tabia ya mwilini. Kwa sababu maandiko inasema, maana ikiwa kwenu kuna usuda, wivu na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnanenenda kwa jinsi ya binadamu. Hebu tuwekee na Kiingereza. Thank you Jesus. Inasema you are still worldly. Ya kwamba nyinyi bado ni watu ambao wako katika duniani. Maana watu wako katika duniani ndio wanastahili kuwa na jealousy, ndio wanastahili kugombana. Maandiko inasema you are still worldly, for since there is jealousy in the house of God, quarreling in the house of God among you, are you not worldly? Are you not acting like a mere humans? Praise the Lord. Ya kwamba kama bado katika kanisa la Bwana, kama haujawahi pigwa na Wakristo, Wakristo wakikupiga, nilikuwa ninashindwa kwa nini watu wakiombea mtu maombi mabaya. Maana mimi sikuwa ninaelewa ya kwamba mtu anaweza kula, funga kula chakula Ateseke mwili akiombea mtu vibaya. Na nikashindwa kwa nini haya maombi yanatimianga. Na nikakuja kuona mtu ambaye amejazwa na Roho, mtu ambaye amebatizwa katika kiroho anaweza roga na mtu arogeke. Kwa hivyo watu wakishikana mikono wameokoka. Na hizi ndizo kanisa ambazo tuko, ambazo mtu mpaka akitoka kanisani watu wanashikana mikono ama wanamurahani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema you are still worldly. Kanisa bado liko katika dunia, lina act kama watu wa dunia. In fact mpaka ile jealousy iko kanisani haiko dunia. Zile vita ziko kanisani haziko dunia, ziko katika kanisa la Bwana. Ninaomba katika kanisa la CFF kusiwe na vituko kama hizi. Na huwa ninasimama ninatangaza mara kwa mara, kusiwe na mtu atapiga magoti hapa aombee mtu vibaya. Praise the Lord. Hiyo maombi ya spiritual witchcraft nimeikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na haitafanya kazi katika hii madhabahu. Praise the Lord. Hiyo tumesema hiyo maombi ya spiritual witchcraft ya kwamba mtu anapiga magoti akiskata, akiua, haitafanya kazi. Maandiko inasema you are still worldly, for since there is jealousy. Wivu ni ya nini kanisani? Badala tuone mmoja wetu ameinuliwa, sisi zote ni kama tutakuwa tukibebwa na hiyo gari. Kai itamenya our brother fulani, ndugu fulani amenunua gari, ya kwamba mpaka tunakuja kwako nyumbani, na hatukuji kwa sababu ya kitu kingine, ya kwamba brother yetu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka watu wakibarikiwa wanaogopa kuvaa vizuri, wanaogopa tondu mundu auga, he ndathie hana uguo ni ngoragwo ni andu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba badala tuinuane, tukisikia mmoja wetu anatuambia watu wa Mungu, hata maushuhuda watu hawatoyangi, watu waambie vile Mungu amefanya, kwa sababu wanaogopa. Praise the Lord. Ya kwamba katika kanisa la Bwana kumejaa wivu, na shaitani yako na kiti chake cha wivu katika nyumba ya Bwana. Watu wanauana, watu wanauana, wivu umejaa katika mioyo ya watu, hawataki mwingine ainuliwe. Nimeona mpaka watu wanapiga watu katika kiroho, ya kwamba mpaka mtu akiwa na karama anataka kuzima wale wengine ndiye asikike. Wakati tulikuwa tumeanza kujifunza kutabiri, tulikuwa tunazimwa wazi wazi mpaka unanyamaza, maana ndio umeanza. Mungu amekupatia karama lima shanda raba. Mwingine ambaye amekaa kanisa anasimama roposa katadadaba, zile ulikuwa unasema zinazimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, sisi ni watu wa tabia ya mwilini? Nyinyi tena mnaenenda kwa jinsi ya binadamu. Ni lazima kanisa tufike mahali tumalize wivu katika kanisani, tumalize quarreling in the house of God, ya kwamba ndani yako katika hii kanisa hauna mtu ambaye hauongeleshi, hauna shida na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipendana, upendo ndio utafanya kanisa la CFF Dandora lipanuke. Sio mahubiri, upendo ndio inafutaga watu wanasikia wako comfortable katika nyumba ya Bwana, maana kuna love. Ya kwamba mmoja wetu akiumia ni kama sisi zote tumeumia, akipata shida ni kama sisi zote tunapata shida. Praise the name of the living God. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba kutakuwa na upendo wa Mungu katika nyumba ya Bwana. In the book of James chapter 3 verse 16 inasema, where there is envy, strife, there is confusion and every evil work. Where there is envy and strife. Biblia inasema hekima, hiyo ni James chapter 3 verse 16 not 15. Inasema maana hapo palipo wivu, ya kwamba kanisa yote iko na wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko. Ya Kiingereza inasema confusion. Mahali popote kuna wivu, Mahali popote tupatie ile inasema confusion. Mahali popote kuna for where envy and strife is, there is confusion and every evil work. Mahali popote madhabahu iko na wivu, iko na strife. Mahali hapo ingine inasema where there is jealousy and selfishness, there will be confusion and every kind of evil. Mahali kuna wivu, kuna selfishness, mahali hapo kuna confusion. Na maandiko inasema and every kind of evil utaipata mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufika mbinguni, kuingia katika milango ya mbinguni, hakuna mtu ataenda mahali pale. Hata kana kwamba umefanyiwa nini, ni lazima uachilie watu. Milango ya mbinguni hautaingia, maana ni miembamba. Na maandiko inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Kwa hivyo hauwezi bebana na watu na ufunguliwe milango ya mbinguni. Haijalishi ulifanywa nini, ni lazima uachilie. Ukitaka kufanikiwa hii dunia, ukitaka kuwa na maisha marefu, maana watu wengi kwa sababu ya bitterness, Mungu amekosa kuingilia kati katika hali zao, kwa sababu umebeba watu, uachilii, unashidaga, nilifanywa, nikakosewa, nikafanywa. Biblia inasema hata mtu akikugonga pande hii, mpatie mpaka hii ingine. Haleluya. Hiyo ni kitabu gani imesema hivyo? Wacha niangalie ni kitabu gani inasema hivyo. Luke chapter 6 verses 29. In the book of Luke chapter 6 verses 29. Thank you, Holy Spirit of God. Biblia inasema Luke chapter 6. Tuwekee na Kiswahili chapter 6 verses 29. Inasema akupigae chafu moja mgeuzie la pili. Niliona mtu mmoja ambaye alikuwa anahubiri kwa ndege, akihubiria mtu. Huyo mtu akamgonga. Alipomgonga kofi, alimgeukia pande hii nyingine. Watu wakaanza kusimama, hapana, simgonge. Akasema nigonge. Na wakati walikuwa wamekufa, akawa na bitterness, akashindwa Mungu anakuanga wapi. Lakini kwa sababu ya upendo na kwa sababu ya unyenyekevu ya yule alikuwa anahubiri, huyu mtu alikubali Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akupigae chafu umgeuzie hata hii ya pili, akunyang'anyae joho yako usimzuilie hata kanzu. Kumaanisha katika hii maisha kuna vitu utanyang'anywa na itabidi uachilie kwa sababu ya Mungu. Praise the Lord. Nimeona Wakristo mpaka watu wanaambiwa endeni mkashuhudize kwa kanisa yenu. Watu ambao wako katika kanisa moja wamepelekana kwa chief kwa sababu ya 500. Hawawezi suluhisha mambo yao, tunaipeleka polisi. Na umeokoka kwa sababu ya kili moja, uko na bitterness mpaka unapiga mtu. Maandiko inasema verses 30 inasema mupe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Biblia inasema mtu akikuomba kitu na uko nacho umpatie. Na Biblia inasema mtu akikunyang'anya vitu vyako usitake kurudishiwa. Ni watu wangapi wamekunyang'anya vitu na hata Mungu alikuondokea? Kwa sababu ukianza kutukanana, unatukanana mpaka na simu, ukimwambia watakufa na watoto kwa sababu ya 5000. Na maandiko imetuambia usitake kurudishiwa. Kama mtu alikataa na hiyo deni, enenda mbele za Bwana, hata umpigie simu msamehe. Praise the name of the Lord. Kama umeokoka na kama mnaenda mbinguni, badala ya kuenda kwa chief, achilia vitu zingine, Mungu atakulipa. Haleluya. Nasema uachilie vitu zingine dogo dogo, kinyamaga na meli. Yani 200 unaifanyia hesabu atena mtu. Niye ciakwa paka, na ukimaliza unanena na lugha mpaka shaitani anakuitanga mtu wangu ni uria murutagira wira.
Kwa sababu mpaka 200 unaenda kwa wenyewe kugonga gonga. Ni magana makwa meri na ugatiga wera neighbor. Ni ethithirie tene. Aliamuka akaenda mapema kwa sababu ya pesa zangu. Mwambie zangu akikotaa kulipa mguu utavunjika. Hata nimeshasikia mtu akisema ciakwa itirĩagwo na ameokoka. Na mtu akikula, hata kuna mwingine amezikwa juzi. Ciakwa itirĩagwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema verses 31. Verses 31 inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee nyinyi, watendeeni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vile unataka watu wakupende, penda, panda mbegu ya upendo, utaipata. Ukipenda watu, utapendwa. Ukikuwa mtu wa kukasirishiwa na watu, utapata watu. Kile mtu apandacho ndicho atavuna. Panda upendo, utavuna upendo. Lakini kwa sababu haupandi upendo, unapanda chuki, na wewe utashukiwa hapa, na ukienda kwa plot utashukiwa, maana haujui kupanda mbegu inaitwa love. Love people. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika familia hakuna upendo. Watu wanakaa maadui wawili kwa nyumba. In fact tumeona mpaka mke akitengeneza vile mume wake atauawa, na bwana anatengeneza vile mke wake atauawa. Ni kwa sababu inaanzaga tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima katika hii Mother's Day wamama tuonyeshane upendo na tubebe upendo. Tukiingia kwa kanisa tumejaa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeokoka hatukesi tena. Na kama wewe ni mtu wa makesi ya kwamba ulisema, ulisema, ukasema, wewe bado haujakuwa mature Christian. Mtu ambaye ni mature Christian hakuna kuketi chini na kukesi ya kwamba ulinena maneno ya wenyewe. Toka hapo. Praise the Lord. Matthew chapter 18 verses 22. Matthew chapter 18 verses 22. Thank you Jesus. Matthew. Yesu akamwambia, huyu ni Petro anaambiwa. Yesu akamwambia, sikubali hata mara saba, bali saba mara 70, mara 77. Aliuliza Yesu, mtu anastahili kusamehe mtu mara ngapi? Petro alikuwa anadhani ni mara saba. Akaambiwa bali hata saba mara 70. Ya kwamba kusamehe hakuna mwisho. Ukosewe, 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 usamehe, usamehe, usamehe. Na mpaka wakati utashinda hii test ya kusamehe watu, ndiye watu watakosa kukuchokoza. Lakini kama haujapita huu mtihani, utakosewa, ukosewe, ukosewe mpaka wakati utakujua moyo ya kwamba mtu anaweza nena na umsiweke kwa moyo. Anaweza nena na uende kwake na shopping, na moyo wako ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana. 23 nasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Maandiko inasema namna gani? Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja aiwawe talanta 10,000. Alikuwa na deni ya talanta 10,000. Na maandiko inasema, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie, nani nitakulipa yote pia. Haya, bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Wacha tuone naye huyu alikuwa na mtu akona deni yake. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake amefunguliwa, amesamehewa deni, na akakuta mmoja akona deni yake. Alimuia dinari 100. Ukumbuke zile zilikuwa pesa nyingi na hii ni 100 tu. Akamkamata, akamshika koo, akasema nilipe uiwacho. Verses 29 inasema, basi mjoli wake akaanguka miguuni pake kama vile yeye alifanya, akamsihi akasema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. That inasema, lakini hakutaka, na yeye alisamehewa. Hivyo ndivyo Yesu alitusamehe, anataka na sisi tusamehe wengine, lakini hakutaka, akaenda Akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Verses 31 inasema, basi wajoli wake walipoyaona waliyetendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao wote alivyomtendeka. Na maandiko inasema verses 32. Inasema verses 32, ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Na akasema ya kwamba verses 33, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Verses 35, 34, bwana wake akadhaabika akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Verses 35 inasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Tumepatiwa mtu ambaye alikuwa na deni kubwa na akasamehewa na mdeni wake, na yeye akakuta mtu ambaye alikuwa na pesa kidogo zake akakosa kumsamehe. Kwanza alimshika koo. Na maandiko imemalizia na kusema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea nyinyi msiposamehe. Kwa sababu kuna watu wanasamehe lakini si kwa moyo. Ukigwa mundu auga nĩ ndamuoheire no ndikariganĩrwo, hajasamehe kwa moyo. Kama bado unakumbuka vile ambavyo mtu alikutendea na bado uko na uchungu, haujawahi samehe. Kusamehe ni kumalizana na mambo na moyo kuwa safi, kama unataka kufika mbinguni kwa Baba. Haleluya. Tuende katika Matthew chapter 5 verse 23. Niko na dakika chache. Matthew chapter 5. Leo tunamaliza ibada mapema, ndio wale ambao wanapelekwa out ni Mother's Day, niwapatie nafasi mzuri. Matthew chapter 5 verse 25 inasema, basi ukilete sadaka yako madhabahuni na huku ukumbuke ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Haya. Verse 24. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Mpaka sadaka Mungu wa mbinguni hashukuagi kama kuna mtu ambaye umebeba. Maandiko inasema ukiletea Mungu dhabihu, ukilete ukumbuke ya kwamba kuna mtu ambaye nimebeba. Maandiko inasema uache kutoa kwanza, uende kwanza mukasikizane, alafu uletee Mungu sadaka. Kwa hivyo sadaka nyingi tumeletea Mungu dhabihu katika madhabahu, Mungu hakushukua, maana aliangalia yule mtu ametoa, lakini moyo wake umebeba watu, akakosa kupokea. Na wewe ugage Ngai ndoyaga dhabihu, hashukuagi dhabihu ambazo umebeba watu. Maandiko inasema iache sadaka yako. Verse 25 inasema, patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Maandiko inasema mkikosana na mtu pataneni na yeye kabla hamujaenda mbele ya jaji. Na jaji ni Yesu. Kabla tufike kiti cha hukumu, patana na watu ambao mmekosana na wao. Patana na mshtaki wako upesi. Usikae, usifanye mambo ikae, suluhisha. Hata katika jamii tukosane, lakini tusuluhishe, tuendelee katika safari. Pataneni na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Verses 26 inasema, amini nakuambia, hutoki humu kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Ya kwamba usiposuluhisha mambo kabla ifike kwa judge, maandiko inasema utalipa, utahukumiwa. Verse 27 inasema, mumesikia kwamba hapo hatutaendelea. Mimi nasema hivi, kabla tufike katika kiti cha hukumu, suluhisha na watu ambao mlikosana, maana mbinguni ni mbali na hakuna mtu amebeba watu. Milango ya mbinguni itafunguka. Wengine wamebeba wazazi. Mzazi ambaye alikubeba miezi 9 hamuongei na yeye.
Ugaga mathĩ nĩ wa gĩthĩrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Either alikusomesha, either alikulea ama hakukulea, ni jukumu lako kutafuta amani na mzazi wako kabla tufike katika kiti cha hukumu. Tutakosewa mpaka na watoto wetu, waume zetu, lakini huwa unaweka mambo kwa muda mgani? Na maandiko imetuambia jua lisitue pande ile ingine kama bado umebeba watu. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Mark chapter 11. In the book of Mark chapter 11. Thank you Jesus. Alafu tutasoma Ephesians chapter 4 verses 32. In the book of Matthew chapter 11 verses 25 inasema hata walipo karibia, not Mark, Mark chapter 11 verses 25. Verses 25 inasema nanyi kila msimamapo kusali sameheni, na inaweka koma ya kwamba usiendelee na maombi kama kuna watu mumekosana, ya kwamba usimamapo mbele za Mungu kumwambia Mungu, nimekuja mbele zako Mungu, kitu ya kwanza maandiko imesema usamehe. Mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Ya kwamba kama Mungu atakusamehe ni vizuri na wewe. Hata katika ombi letu Our Father who art in heaven inasema utusamehe makosa yetu kama vile tunasamehe waliye tukosea. Kwa hivyo kama hausamehi na wewe Mungu hakusamehi. Kwa hivyo Mungu ndiye akusamehe, ni lazima kwanza wewe usamehe watu. Na ni Mungu aliniambia watu vile wamebeba watu mahali hapa, vile ulinyang'anywa vitu ukawa na moyo, tafuta amani kabla tarubeta ipigwe. Tafuta amani na watu waliyekukosea wa familia kabla tarubeta ipigwe. Praise the name of the living God. Na kwa sababu nataka tuwe na nafasi mzuri ya kuomba, twende katika Ephesians chapter 4 verses 32. Ephesians chapter 4 verses 32 inasema be kind to one another. Tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi wenye huruma. Angalia, tuwe wafadhili, be kind to one another, wenye huruma. Maandiko inasema mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hebu tuone kama 33 na kuna kitu inasema alipowasamehe ninyi. Tena iweni wafadhili, ya kwamba tuwe watu ambao ni wafadhili ninyi kwa nyinyi wenye huruma, ya kwamba katika moyo wako uko na huruma, kusameheana kama vile Kristo ametusamehe. Nataka tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana, ya kwamba Yesu akiwa hapa duniani alikosewa. Maandiko inasema in the book of Matthew chapter 6 verses 14, as we pray, forgive so that you may be forgiven. Usamehe. Nataka katika moyo wako, kwa maana mkisamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Tusibebe watu, lilia moyo wako. Najua wengine walikukosea wakaweka vinonda. Haukudhani huyo rafiki ulikuwa umeleta karibu sana katika biashara anaweza kukufanya vile alifanya, lakini Mungu ametuita siku ya leo, atatupatia neema ya kusamehe watu. Rakamashata bagandaba rekamasheta ribabozaya makariarabashiarabazotaraba rakazada bahanda. Najua ni uchungu, lakini Bwana anataka tuachilie ndiye akaweze kupata nafasi katika maisha yetu. Hawezi tumikia Mungu, hawezi fanikiwa katika hii dunia, maana wakati tumeweka bitterness, tumeweka anga, tunajiletea magonjwa. Si tumwambie Bwana raka masheta baganda. Maandiko inasema kubarikiwa ni wale watu ambao sherebeko sadabahanda likamasheta linairabi rakamasheta rabaganda mazelia. Pata nafasi mzuri.
Tuko na wakati mzuri wa kumuomba Bwana, tukimwambia Bwana tuhurumie siku ya leo. Rikabosha katayaraba reketa la mazeria ribaganda sulirie Bwana kwa sababu ya wao walikukosea. Ramashaka la babosaya ogotoro kuwanete nginya rĩ, rekereria marekereria mathie nigetha Ngai oke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nilisema ya kwamba hii ndiyo njia ya mtu kufanikiwa dunia hii. Hii ndiyo njia ya mtu kuinuliwa. Kusamehe ndiyo key for Rakazanda to your success. Can you go before the Lord? Sharama na kopa sadikata ramakata ramazeketereba. Kama kuna mtu umebeba bia Bwana, nimeachilia fulani, wengine wako na vinonda kwa sababu ya kukosewa, lakini neema ya Bwana imeshuka katika nyumba hii. Reketerebosaya rakamashata baganda, maombi yetu inafikiriwa na Mungu. Reketeria baganda mazelia, tumeambiwa tusiwe kama Kaini, vile alimuinukia ndugu yake akamuua. Shaka baganda reketeria, atakana kwamba uliachiwa watoto na mume wako, musamehe, muondoe katika moyo wako, ndiyo ukaweze kufanikiwa. Horako basakataraba ripose keterebeso taraba rakama sheketeria baganda. Neema itashuka mahali hapa kwa yeyote ambaye alishindwa na kuachilia. Ambia Bwana ninahitaji reposa katani mosia reketeria magaderia kotari masia shalaraba rekabayandaraba. Tuambie Bwana Mungu ni wake heteirioe ni wairoe sharabaganda, ukanyang'anywa vitu ukawekelewa maneno mukakesi na ukashindwa, wewe toro hau, achilia huyo mama ramakatarabazaya rekabayanda mazelia. Maandiko inasema tupende adui zetu, na kama hawana chakula tuwapatie, na kama hawana kinywaji tuwape. Elima katalama, hii ndiyo njia ya kufika mbinguni, kuhakikisha hakuna mtu umebeba, kuhakikisha hakuna mtu umeribakatara mazelia. Wengine wamebeba watoto wao, ulidhani huyo mtoto atakusaidia wakati ulimsomesha, lakini mtoto akakageuka, utambeba bakalini. Shakabagandaba, shakabagandaba, shakabagandaba. Tutamuona Bwana anasema ya kwamba hii ndiyo amri kutoka zamani ya kwamba tupendane kama vile yeye alitupenda. Orama katabazia akatoa mwana wake wa pekee. Anasema tujitoe kwa sababu ya ndugu zetu. Rakazida bagada bazia reketeria mazota ribahanda. Wale wameshindwa na kusamehe, wale wameshindwa na kuachilia, kama unataka msaada, ambia Mungu, I need your grace, nikaweze kusamehe fulani alininyang'anya mume, lakini hauna otherwise, ni lazima uachilie. Hawa ambao walikutukana waachilie, wale ambao walikunyang'anya hiyo kiwanja waachiliwe siku ya leo, pia Mungu kampatie njia ya kukubariki tena. Makayarabaseketeria urimakotarinaye. Jehova anasema tukuje na mizigo, tumebeba watu oirimai. Sisemi ni rahisi, lakini Bwana akikupatia neema rakabashata ukarega tugo kinya matune nĩ ũndũ wa gũkua baba wanyu ramashaka rabaganda ukarega tugo kinya matune rikabayandalima reketeria mazota libaganda. Hata kana kwamba ulikuwa raped, ambia Bwana ninasamehe. Orimakosa lidai zalamakosa limaganda, ambia Bwana nasamehe. Ni siku ya kusamehe, ni siku ya kusamehe, ni siku ya kuachilia. Jehova anaitana shakabaganda raba, anaitana Jehova katika hii madhabahu, anataka tuachilie wazazi, achilie ndugu zako. Ulimpatia pesa afanye kitu, lakini akaenda akakunywa zote. Bwana Mungu wa mbinguni, na ukiuga ndukamũteithia rĩngĩ ramakatara mazeria rikabosheketaramaya.